It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Assalamu alaikum, shalom. Tunaendelea kutatua changamoto za iPhone 15. Sasa hivi ni swala la kucharge kwa kutumia power bank, na hiki kusema kweli ni kituko, ila ili uelewe inabidi ni kurudishi darasani. USB-C au Type C kama wengi wanavyosema ni chombo tu cha kubebea, tuseme kama begi hivi, ila vilivyomo ndani vinatofautiana sana. Kuna protocol nyingi sana ndani ya begi. Kunaweza kukawa kuna nguo au viatu au vitabu au kingine chochote. So simply because yote ni mabegi haimaanishi vilivyomo ndani vyote viko sawa. Na mara nyingi huwa nasema Fuse huwa iko ahead of time. Hivi vitu nilishaviongelea way before, muda mrefu hapo nyuma. Kwa wafuatiliaji wetu wa Fuse wanavielewa, ila kama wewe ni mwana Fuse umeshatizama umesahau, au wewe ni mgeni, usijali, nitakuelewesha. Na pia nitakuwekea haya makala ambayo niliongelea Type C kwa undani, unaweza kuyatazama hapa hapa SNS ili upate ufahamu wa ndani zaidi. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba sio kila Type C ziko sawa. Ukifuatilia kwa karibu utakuta imeandikwa Type C USB 2, Type C USB 3, Type C USB 3.1 au 3.2, Type C DisplayPort, Type C Thunderbolt na protocol zingine nyingi. Hizi zote wengi waga either hawajui au hawafuatilii, ila inaelewesha aina ya protocol inayotumika na begi hili au chombo hichi cha Type C, au kwa lugha ya kitaalamu zaidi connector ya Type C. Sasa tukirudi kwenye changamoto ya iPhone 15 na power banks, Apple kwenye iPhone 15 series wameweka option ya reverse charging, kwa maana kwamba unaweza kutumia iPhone 15 yako kuchaji AirPods zako za Type C. Ila kumekuwa kuna tafrani, yani ikimaanisha iPhone 15 inapochajiwa na baadhi ya power banks au kwa baadhi ya kesi hata iPads zenye kutumia Type C. Kituko kinachotokea ni kwamba iPhone 15 inaichaji ile power bank au iPhone 15 inaichaji ile iPad, na wakati sio lengo. Lengo ni kwamba ile power bank ndio ichaji iPhone 15, na yote inakuja kwenye hizi protocol ambazo tumetoka kuzigusia hapo juu. Ni kwamba hizi protocol zimetofautiana simply because zote ni Type C, na ndo hapa nashauri sana usitumie cable ya simu, let's say za Android, au usitumie charger simply because ina support Type C, kwa sababu protocol underneath chini yake zimetofautiana. Sasa kwanza, this is a minor issue. Hii ni tatizo dogo, wala sio kitu cha kuogopesha. Linarekebishika simply by a minor software update. Na tatizo hili sio kwenye power bank zote, ni baadhi ya power banks, kwa sababu tunarudi pale pale, issue inakuja kwenye underlying protocol ya hizo Type C. Ila nini ufanye kama umekumbana na hili mwana Fuse? Ile cable yako ya Type C upande mmoja umechomeka kwenye power bank na upande mmoja umechomeka kwenye iPhone 15. Chomoa au ugeuze, upande uliingia kwenye iPhone 15 uchomeke kwenye power bank na kwenye power bank ichomeke kwenye iPhone 15. Baadhi ya kesi hii imesaidia. Ila tamko rasmi la Apple ameshauri kwamba uchaji kwa kutumia USB-A. USB-A ndo hii hapa. Kwa hiyo utumie cable ya USB-A kuchajia iPhone 15 yako. Ila pia kingine, na tushaongelea before, kuna cables ambazo zina kitu kinaitwa MFI certificate na kuna cable ambazo zina eMark. Hili nimeliongelea before na nimeona umuhimu wa kuja kuliongelea tena sasa hivi. So nitatengeneza video maalum kwa ajili ya kuchambua MFI pamoja na eMark ili mupate kuelewa, kwa sababu na wasiwasi watu wengi sana wataharibu iPhone zao kwa sababu ya kutokuzingatia na kutokujua cables na charger na protocol ambazo zinatumia. So nachokushauri mwana Fuse, unapotumia power bank kuchaji iPhone 15 yako au unapochomeka iPhone 15 yako kwenda kwenye iPad, kwenye swala la power bank hakikisha kwamba iPhone 15 ndio inapokea moto na sio vice versa. Isije ikawa kwamba iPhone 15 yako ndio inaichaji ile power bank. Hakikisha. Unaweza ukaacha simu, unajua simu yangu inachaji, simply because imewaka screen ya iPhone ukajua inachaji, kumbe inatoa chaji. Matokeo yako narudi baadaye unakuta kwamba umetwanga maji kwenye kinu, kwa maana ya kwamba badala ya simu yako kujaa chaji, simu yako iko zero, na power bank yako badala ya kuichaji iPhone 15 yako yenyewe ndio imejaa chaji. Ila kama nilivyosema, sio issue kubwa, inarekebishika. Tutegemee soon Apple watatoa software update ya kurekebisha ile swala.
Na kama Apple wenyewe walivyosema, tumia cable ya type A kwenda USB-C kwa ajili ya kuchajia iPhone 15 yako kutoka kwenye power bank. Je, Mwana Fuse, umekutana na hili tatizo? Umeionaje? Inapiga mzigo fresh au ina tatizo lolote? Tukutane kwenye comment section. Na kwa Wana Fuse group la WhatsApp hili hapa, hii code ukiscan inakupeleka na kukuunga directly kwenye group la Fuse Technology 101 la WhatsApp. And namba hii hapa kwa Mwana Fuse yoyote ambaye anataka kushow love, unataka kusupport Fuse, unataka kutuma chochote, namba hii hapo, chochote utakachoweza kutuma tutakipokea kwa mikono miwili na tunasema asante in advance. Na kwa wale ambao walikuwa wanaulizia zile taa ambazo nilizipost baada ya kufanya review, ingia Instagram kwenye page ya Toys of Technology. Hii hapa Toys of Technology, utazikuta hapo na product zingine nyingi ambazo ni DJ Sma naziagiza directly from UK. Nimezijaribu, nimeridhika nazo, ndo ninakuleteeni. Ukiwa na swali lolote, namba hii hapa. Ila naomba ieleweke, hii namba ni ya WhatsApp tu. Ukipiga kawaida simu yako haitopokelewa, ukituma SMS ya kawaida text yako haitakuwa replied. Tuma message ya WhatsApp na nenda direct kwenye point, usianze ni aje, mambo vipi, inakuaje. Wana Fuse, tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255, one love. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.